Kitu gani kinapoteza akili za wanaume? Mithali 6 mstari wa 32. Kitu gani kinapoteza akili za wanaume? Wamezaliwa so intact. Macho ubaoni, alafu msome wenyewe. Hebu tusome 1, 2, 3. Kinachotumaliza na kuiba akili nyingi za wanaume, uzinzi. Biblia inasema mtu azinie hana akili kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi. Kati ya vitu vinavyotesa maisha ya watu ni maneno yanayonenwa na wapenzi wakiwa kitandani na wasioana. Wakiwepo kuna maneno walizungumza, kuna agano, na yale maneno sio ya kawaida, maana yale maneno yana agano la kitendo. Sikuachi milele, ni wangu daima. Yaani ni wewe tu, yaani wewe ndiye kila kitu. Achana yule mjinga kule nyumbani. Yaani amekuwa mjinga. Kwa hiyo kati ya maneno yanayoua na kupoteza akili za wanaume, walizaliwa vizuri, wana akili nzuri, lakini uzinzi unaua na kuondoa akili ya mwanaume. Uko hapa umevaa suti lakini huna akili. Imepotelea wapi? Kwenye uzinzi. Alafu anaendelea anasema atapata jeraha la kuvunjiwa heshima. Unafikiri kwa nini haupati heshima? Umejinajisi, umejichafua, utapataje heshima? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndicho kinachoondoa akili ya mwanaume na kuondoa utawala ambao Mungu ameweka kwa mwanaume.